Mtakatifu Mungu mwenye uwezo, twalibariki jina lako mchana asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya upendo wako mkuu ambao Bwana umetujalia, ya kwamba Bwana umetupa uzima na ukatupatia kuona siku hii ya leo. Bwana, tumesongea mbele zako mioyo yetu ikiwa na shukurani kwa sababu ya safari hii ndefu ambayo Bwana umetuchukua. Bwana, umekuwa pamoja nasi hapa hata tunapoona siku hii ya leo Bwana kusherekea miaka hiyo yote ambayo Bwana tumefika hapa kwa ajili yako. Mioyo yetu imejawa na kusema asante, na yetu Bwana imejawa na kusema wewe ni Mungu. Hivyo basi tunapoanza sherehe ya siku ya leo, Bwana Mungu tunaomba ukaweze kuhusika mia kwa mia, uwepo wako Bwana ukatamalaki, ili Bwana pasiwe na chochote ambacho kitatukuza adui katikati yetu, bali kila kitu kitendeke ni kwa ajili yako Bwana. Nimesimama kinyume na kila mipango ya adui ndikana licha mubango wa mumaitha yulu wa wia utukulita banduni ba natangaza kwoko kwako kwina vitha ukasumbike na kuthiuka wia uko usio waku osa nguma cionthe mwie wiye muthukumi waku Musa kana ndakũrĩ niwe niketha niwe unengane utonyi wa kuete uthii na kuthi na mbere. Yuli natangaza thayo, natangaza cheni, natangaza usio waku ukithiwe vanduni va na nitwakulia mwie mumo waku utianie twithi kukinia ona twithi kwiwa ndeto yaku Yehova ninaũkũria ũthiũ waku ũkatusisye niketha niwe tukwikwetie osa nguma cionthe na ũtaĩo ĩsyĩtwa ya Yesu Kristo nĩtwavoya na twaikia. Amen. Tunaweza kumpigia Mungu wetu makofi. Haleluya. Basi tutakuwa na kipindi cha kutoa sifa mbele za Mungu, na ninajua ya kwamba sote ni wacha Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ninatarajia ya kwamba ukiona kazi ambayo imefanyika, Biblia inasema ya kwamba itakuwa nyakati za mwisho, kutakuja watu wasio na shukurani, watu ambao wanajipenda, wanaona kila kitu ni nguvu zao. Lakini leo hii kipindi kupeanwa ya neno ni kuonyesha kwamba tunatambua Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo ningependa tuwekewe beats tuweze kutoa sifa mbele za Mungu na tutaenda kushukuru kwa pamoja. Haleluya. Pia mwenzako tu haifai, mwambie wewe ni shujaa. Unajua shujaa anafanya kazi inaonekana. Ya, mwambie ni shujaa. Ya, mahali tumefika ni hatua, wewe ni shujaa. Mabonde tumeingia, tumepanda milima na hatujakufa moyo, maana shujaa hafi moyo. Haleluya. Waoga walitoroka, waoga walishindwa na safari, lakini mashujaa they are still pushing on. Haleluya. Aha, sasa kama shujaa nataka tutoe sifa kwa Mungu. Haleluya. Ikiwezekana tupige kwa haraka. Niliambiwa Wabaluya ndio wenye makofi, lakini leo tunaweza waibisha. Tupige makofi maana Bwana ni mwema. Ongeza ongeza kidogo hapo sauti. Bwana ni mwema, ametenda mema maishani mwetu jameni. Tupatie viti kama ya kitambo. Ongeza tena kidogo kama inawezekana. Nongai, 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 nongai. Nongai, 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 nongai. Nongai, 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 utukwite nongai, nongai. Nongai, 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 nongai. Nongai, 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 nongai. Nongai, sindi nongai, nongai. Piga makofi yako kwa Bwana, Bwana ni vyema. Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Hapo tumefika Bwana, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Hapo tumefika Bwana, ni uwezo wako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Wewe pamoja makofi haraka. Ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wana VAWUG, na vile vile nishukuru viongozi wetu kupitia kwa chairman kuona ya kwamba ninastahili kusimama ili kuleta neno la Bwana katikati ya chama hiki. Ninasikia kunyenyekea zaidi ninaposimama mbele za baba zangu, mama zangu, ndugu zangu na watu ambao Bwana amewabariki katika maisha haya. Najiambia kama Paulo ya kwamba mimi ni mmoja wa wale wadogo, lakini kwa sababu ya neema yake Bwana amejalia kusimama. Kabla sijaendelea, niweze kushukuru wanachama wa VAWUG kwa sababu ya kuniheshimisha sana wakati nilikuwa na sherehe ya ordination. Nilifanyiwa ordination ya kuwa reverend na sikujua ya kwamba kuna kitu ambacho watu wa VAWUG wameniwazia, na nilishukuru sana kuona kwamba nimetumiwa mmoja wa wanakamati na nikapatiwa zawadi ambayo ni ya kipekee. Jameni, tushukuru Mungu pamoja nami, tumpigie Bwana makofi. Bwana wabariki hiyo ambayo ulitoa, hata kusimama na kutambua huduma ambayo Mungu amenipatia, ninasema ya kwamba Mungu azidi kutuongeza. Haleluya. Basi nataka ninene kwa muda mfupi kuhusiana na neno la Bwana katika chama hii yetu, na ninajua ya kwamba Mungu ataenda kutubariki. Hivyo ninaomba ya kwamba tutafungua Biblia kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai. Nataka nisome maneno yako pale, Hagai chapter 2 verses 3 to 5, then I will read verse 9 na tutaendelea. Neno la Bwana lasema hivi. Neno la Bwana lasema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama sio kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Joshua mwana wa Yosadaki, kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 5, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa katikati yenu, msiogope. Mstari wa 9 inasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana abariki neno lake. Basi ningependa niweze kuleta neno hili kwa muda mfupi, na nimelipatia maudhui kuwekeza katika mtazamo wa kiungu. Haleluya. Investing in God's perspective. Neno hili ambalo nimelisoma ninajua kwamba si mara ya kwanza wewe kulisikia. Ni neno ambalo pengine kanisani mahali anapoenenda umelisikia, lakini ningependa tuweze kulitazama kama wawekezaji, watu ambao tuko na maono na tuko na mpango wa kwenda mahali. Haleluya. Neno la Bwana linasema mahali popote ambapo hakuna maono watu huangamia, kwa sababu kile kinapatia maisha ladha ni yale mipango, yale matamanio ambayo uko nayo katika maisha haya. Mtu ambaye hana malengo ya kufanya chochote aekange mikakati katika maisha yake, lakini mtu yoyote ambaye anajua kwamba ana maisha huwa anajipanga na kuweka mikakati. Na kwa sababu Mungu ndiye mwekezaji mkuu, nataka tuone vile Mungu ananena katika taifa la Israeli, kwa sababu kuna makosa yaliingia. Hata pamoja na kwamba Mungu alibariki Solomoni na akampatia hekima na maarifa, lakini kuna makosa yalitendeka, na hayo makosa yakasababisha kazi ambayo ilikuwa imefanywa na Israeli ya kupendeza ikaharibika, ikawa bure. Bwana asifiwe sana. Na hapa Hagai akiandika ni mmoja kati ya wale tunawaita minor prophets. Anaandika baada ya kwamba hili taifa tunanena habari yake Israeli, ambao walichukuliwa kama mfano wa utakapotembea na Mungu vile maisha yako itakavyokuwa, ya kwamba aliongea baada ya kwamba wamechukuliwa wakapelekwa Babiloni. Babiloni ilikuwa ni adhabu ambao iliangukia hawa watu ambao tumenena habari zake. Maana baada ya kwamba walimwasi Bwana, wakaweka nguvu katika mafanikio yao na wakasahau ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Alifungua mlango na mfalme anaitwa Nebukadneza akavamia kile ambacho walikuwa wamejenga kwa muda mrefu, akamaliza chote. Na kwa hivyo kulikuwa na hekalu imejengwa Yerusalemu, ikabomolewa, watu wakatekwa mateka, wakapokonywa mashamba yao, wakaharibiwa nyumba zao, kwa sababu katika maisha yao waliweka Mungu kando. Bwana tusaidie sana.
Na sasa baada ya miaka 70 wakiwa kule Babiloni, wakaanza kuulizana, mbona sisi tulikuwa watu tuna mipango? Mbona sisi ni watu tulikuwa tuna jina? Mbona sisi ni watu ambao tulikuwa tumejijenga? Imekuwaje tuna aibu? Imekuwaje tunateseka? Na mtu mmoja kwa jina Danieli, katika hali ya kuhangaika, akatokewa na Bwana akamwambia, Israeli watakaa utumwani miaka 70 kwa sababu ya uasi wao, na baada ya miaka 70 watarudi tena katika nchi yao, na mimi nitawaregeshea kile ambacho kilipotea. Kile ambacho Mungu ananena nasi ama ananena na wapendwa hawa, anaanza kuulizana, je, ni nani aliyeona nyumba hii hapo mwanzo kabla haijabomolewa? Akawauliza ya kwamba je, si kama si kitu sasa, kwa sababu hekalu ambalo Solomoni alijenga ilifanya mataifa watoke mbali kuja kuona utajiri. Mfalme mmoja ambaye alikuja kumuona alikuwa malkia, alikuwa anaitwa Malkia wa Sheba. Alisikia sifa za Solomoni, akaja kuona vile amefanikiwa, akakuta ya kwamba kuna mpangilio, akakuta wafanyikazi wanavyokaa, akakuta ofisi vile zimekaa, akashindwa kurudi kwao, akajipeana kuwa bibi ya Solomoni. Hai, haleluya! Kwa sababu there was beauty, there was excellence katika ile kazi ambayo Solomoni alitenda, na ni wengi ambao walikuja, maana walitaka kuja kuona ni nini hicho ambacho Solomoni alifanya. Lakini makosa Solomoni alikuwa amefanya, baada ya ufanisi kuja, Solomon aliacha Mungu na akaanza kufuata tamaa zake. Kwa hivyo hiyo hekalu ikabomolewa ikawa patupu. So wanapokuja sasa ni Mungu anawanenea na anaanza kuwakumbusha mahali walikuwepo. Akawaambia sasa, nataka muangalie my pace. Haleluya! Angalieni sasa, nitajenga hekalu ambalo lina utukufu mwingi kuliko lile la Solomoni ambalo mnajua. Haleluya! So Mungu anataka kurekebisha ili Israeli wajenge katika mtazamo wa Bwana, si mtazamo wa hekima na utajiri uliokuwa na Solomoni. Na ni makosa. And so Mungu akaita governor mmoja. Ukisoma kwa Kiingereza hiyo verse inasema kwamba Mungu alipotaka kuumba alishughulikia three entities, alishughulikia sehemu tatu ambazo ningependa tuziangalie kwa ufupi kabisa. Na sehemu ya kwanza anamuita Zerubabeli ambaye alikuwa ni governor, na huyu gavana anaambiwa jitie nguvu na uwe imara, na anaita mtu mwingine anaitwa Joshua, anamwambia na wewe ni kuhani, ukuwe imara. Na kisha anaongelesha watu, anawaambia mfanye kazi. Hey, Bwana bariki neno lake. Tumpigie Mungu wetu makofi. Tunyamaza sana. Now, kile Mungu anataka kufanya, anataka Israeli wajijenge katika maisha yenye uwiano, kwa sababu wakati Solomon alijenga alikuwa ameinama, akatajirika sana, lakini akawa hana Mungu ndani yake. Akaendelea sana, akawa hana maadili katikati, na Mungu akachukizwa na kile alichofanya. And now anapotaka kuweka msingi, anasema ewe governor. Now this governor position inazungumzia kuhusu personal leadership and discipline. Bwana asifiwe. Ya kwamba kama mtu mwenyewe, uongozi wako, tabia yako wewe mwenyewe, mtu kama mwekezaji, how is your discipline inapofika wakati ambapo ni ujenzi? Haleluya! Kwa sababu kuna watu ni masikini leo, si kwa sababu Bwana hakuwafanikisha, lakini alipowafanikisha walikosa maadili na wakabomoa nyumba zao kwa sababu walikosa maadili. So anaambia governor, be strong. Haleluya! Ya kwamba uongozi, ambia mwenzako uongozi. In fact nasema personal leadership, ile hali ya kujiweka discipline wewe mwenyewe inakaa namna gani? Alafu baada ya kushughulikia uongozi akarudi kwa Joshua, anamwambia na wewe Joshua, be strong. Ananena kitengo cha ibada kwa maisha ya wanadamu, anaongea nafasi ya Mungu kwa Israeli ya kwamba pamoja na kwamba mna mipango, pamoja na kwamba tuna magavana wazuri, pamoja na kwamba tuna mipango kwa wanadamu, tukumbuke Mungu anahitajika. So Joshua alikuwa ashughulikie nafasi ya uungu katika maisha ya wanadamu. Yasema kwamba mpumbavu anapofanikiwa husema hakuna Mungu, lakini Mungu anasema sasa nataka Joshua asimame kwa nafasi yake. Na kitengo cha tatu anazungumzia watu, ambia watu, akawaambia na ninyi watu mfanye kazi. Ambia mwenzako fanya kazi ili kwa sababu hautakaa bila kazi, na ungojea utabadilisha mambo, hautakosa Bidii ya kujiendeleza na utarajia kwamba kuna kitu. So Mungu ana set foundation kwa sababu hakutaka makosa iliyotendeka mwanzo itendeke. Na Yesu akiongea wakati mmoja akasema, ufalme wa mbinguni umefananishwa na wawekezaji wawili ambao walijenga nyumba za kufanana, nyumba nzuri sana machoni pa watu kama vile nyumba yetu. Na neno nasema ya kwamba mjenzi mmoja alikuwa mpumbavu na yule mwingine alikuwa mwenye hekima. Mpumbavu alitaka rahisi rahisi na hakutengeneza msingi mzuri na akajenga kitu kikawa chema, lakini wakati misukosuko, ambia mtu misukosuko ilipokuja ikagonga ile kazi ambayo alikuwa amefanya, na aliyekuwa na hekima alizingatia anavyojenga. Wakati misukosuko ilikuja, nyumba ikapigwa ikapigwa, haikuanguka kwa sababu misingi yake ilikuwa imara. Wapendwa wana wa huku, hatutaki kukaa miaka 20 ambayo tumekaa. Kazi yetu siku moja iwe ni bure. Haleluya. Hatuwezi kuwa tunang'ang'ana na tunang'ang'ana kuwekeza na mtoto wangu hawezi furahia ile kazi nafanya kwa sababu nilijenga msingi ambao umeinama. Bwana asaidie sana. There must be balance. Haleluya. Na there must be health in kile ambacho tunafanya. Nilikuwa naangalia historia ya Amerika na nakuta kwamba dola ya Amerika ukiangalia imeandikwa "In God we trust", kwa sababu waanzilishi wa Amerika waliwekeza sana kwa Mungu na wakahakikisha chochote tunafanya misingi yake kwa Mungu, ili miaka 400, miaka itakayokuja watoto wetu wakae wakiwa kwa imara. Na sasa Amerika wanafanikiwa na watoto wao wanaishi vyema, si kwa sababu wana bidii, lakini mababa zao walijenga msingi ambao ulikuwa imara. And I am here to advise you as my fellow investor, in whatever capacity, in whatever position you are in the community, make sure ya kwamba you are building a foundation ambayo iko na balance ndani yake, ili watoto wako waje kufurahia kile ambacho unafanya. You see, kuna watu ambao wanawekeza lakini waliachilia jamii zao. Watoto wao wanakaa vile wanavyotaka, hana muda na wao, hajali. Itakuwa ni aibu bidii yote umefanya iharibike. Kwa social media, najua tuko sote tumeona kuna mbunge analia, na huyo mbunge ambaye analia, sitaki niseme kwa sababu ya maadili ya kutoka, lakini angalia tabia ama mazingira ambayo yule mtoto wake alifariki. Picha ya mwisho tunaonyeshwa kwamba kijana ako na Prado, kigari cha nguvu, amenunuliwa na mama yake, lakini anatembea bila shati, analewa, anajirekodi vile alivyo juu kwa sababu kuna pesa. Kilichotendeka baadaye ni mtoto kufa. Huyo mama amepata hasara masia sana, kwa sababu wakati wa gavana kusimama kwa nafasi yake akuze maadili kwa watoto alilegea, na kwa hivyo bidii yote mama yule amefanya, she's mourning, kwa sababu kuna mahali alipotosha, akupeleka mtoto kwa kiungu, aidha hakumlea kwa maadili, aidha hakumuonyesha maana ya kuweza kujiongoza. Today kuna boma pia zimebomoka kwa sababu wakati msukosuko ulikuja ya kwamba hawangestahimili because the foundation was imbalanced. Today hatukai kwa ndoa kwa sababu ni nzuri, hapana. Watu hawana wajukuu kwa sababu mambo ilikuwa nywele, ni kwa sababu msukosuko ulipokuja kulikuwa na balance katika ile msimamo. Siku zitakuja utazeeka, ambia mwenzako utazeeka, na usiogope utazeeka. Hiyo nguvu ya kupanda hii ghorofa utakuwa una urembo utaondoka, muscles kama itaenda, nitakuwa siwezi kufanya chochote. Kile nilichofanya kitategemea nitakaa maisha gani. Kuna wazee wameoa na pressure kwa sababu anamaliza na watoto wao, simply because wakati alikuwa anaweka foundation alineglect watoto wake, hakuweka maadili ndani yake, akadharau Mungu mbele ya watoto wake. Nao walipotoka, shetani amewakamata, wanamuua, wanampeleka kaburini mapema. That one should not happen to us. Hallelujah. Waambia siku nyingine nilienda Nairobi na tulikuwa kwa semina fulani na nikakuta vita mpaka tukaambiwa msitoke nje kwa sababu mabunduki inalia. Ni nini? Mzee mmoja alijenga ghorofa kubwa sana, sitaitaja Nairobi, na akawa amewekeza vizuri. Ule mzee akafa, jamaa akanyanyuka, kwa sababu ni kawaida mtu kufa. Alipokufa tu vita ikaanza. Watoto wanaanza kuuana, mwingine anauza, anataka hili langu, mpaka wakaleta, mpaka ni vita, yaani ni shida tupu. You can imagine ni nini ambayo yule mtu alifanya. Hakujenga katika msingi wa kiungu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana anasema hivi ninapomaliza, mahali tumefika, tuwaze hilo katika maisha yetu.
Wapendwa, tusikae maisha imeinama. Ya mwenzako, usikae maisha imeinama. We are living in a society, ukikuta mtu ana mali unasikia ana Mungu. Ukiona mtu ana Mungu mwingi, yani ni rikataya na basana, ni masikini wa hali. Kwa sababu hafanyi kazi either. Na kama ajipangi, so unakuta we are living in a community ambayo imeinama. A time has come, wawekezaji mahali tumefika, kila mtu arekebishe msingi wake wa kuwekeza. Geukia mwenzako mwambie tengeneza msingi wako. Hiyo neema Mungu amekupatia ya kupata hiyo pesa, make good use of that money. Mungu anawaambia, angalia saa hii mlikuwa na nyumba iko wapi? Angalia mahali tumefika, ni aibu ama si aibu? It was shame. Akawaambia sasa tunataka tujenge msingi. Three entities number one. Unajiweka vipi wakati unaambiwa kwamba wewe ni handsome? Wakati unaona una urembo unajipanga vipi? Make sure kwamba hiyo laini ya shetani hapiti. Na cha pili, how is your relation with God? Some people wamefanya uhusiano na Mungu apasi, hawana bidii. Na utasikia kwamba watoto ikifika Sunday, mnanisumbua bwana, mjue nilikuwa kazini, muende msiende, shauri yenu. Let me tell you, hiyo mbegu umepanda, it will come out in you. Yes. It will come out in you. Utaweza fikiri ni mchungaji unamfaidisha ama ni ujinga, lakini sisi tuulize, tumeona faida msalaba. The Bible says the gospel of the Lord is foolishness to those who are, I mean, wale ambao wanapotea. Lakini kwetu sisi ni nguvu inatupatia uwezo. Mimi kama si wokovu, nilikuwa mlevi kibaya. Nilikuwa na leo ile naharibika kabisa, lakini I thank God ya kwamba alinibadilisha. Haleluya. Na sehemu ya tatu, toa uzembe. Ambia mwenzako acha uzembe. Fanya kitu. Mguse mwambie fanya kitu. Fanya kazi. Nataka niombe ili niweze kurejesha microphone katika uongozi. And this is my prayer ya kwamba tunaweza fika nyakati watoto wetu waishi kama Waamerika. Kijana mmoja alikuja kanisani kwetu, alikuwa Mmarika, anasema mimi nimekuja kwa sababu baba yetu alikuwa amewekeza na akatupatia maadili. Mungu ni kila kitu. So I am living because ya kile baba yangu alifanya. Je, kile unachofanya leo kinafaidi mtoto wako? Kinafaidi kesho yako? It is a question to ponder. Let us pray. Baba wetu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa fursa hii umetupatia tukongamane kuona ushindi ambao umetupatia. Umetukumbusha yale yaliyotendwa na Solomoni tusije tukayatenda, kuleta aibu baada ya ushindi mkubwa katika maisha yao. Bwana, tunakubali kufundishika. Wale ambao Bwana mkuu wamesikia ya kwamba wanahitaji kurekebika, neema yako tunahitaji ili kile tunafanya leo kikaweze kuhifadhi kizazi cha kesho. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. May you be blessed.
Asante Pastor Matu, huyo ni memba ambaye ametupatia neno la Mungu. Sasa nataka kwenda spidi kulingana na program. Tulikuwa tumetoa notice tarehe 27 kwa members. Ukiangalia vizuri kama mlisomea katika regional level, ikiwa imeanza na to read the notice of the meeting. So I want to read the notice. Nataka kusoma kwa kimombo kwa haraka. Notice of 20th Annual General Meeting. Notice is hereby given that 20th Annual General Meeting of the VAWG SACCO and the VAWG Holding will be held at Central Bar and Restaurant Hall, Voi, Taita Taveta County on Saturday, 29th March 2025 at 10 a.m. for the purpose of deliberating the following. That is one, to read the notice of the meeting, introduction and apologies, to confirm the minutes of previous meeting, matters arising, to receive the chairman's report, to receive the supervisory report, to consider and approve the annual general report 2024, to consider and approve the budget for the year 2025, to declare dividends and approve the closure of the register of the members as at that 1st December 2024. Appointment of external auditors, committee speeches, invited guest speech, and any that is to transact any other business which may be properly transacted at annual general meeting. That the notice tumesoma tu kwa sababu mlisoma na mkaelezwa, tungependa kuchukua wakati kwa notice iko hivyo. Nataka kwenda the second kulingana na program hiyo.
Mambo ya apology tafadhali forward to my, mtaniforwardia kwa simu ndio niweze kupatia. My acting secretary today is our member, that is Mutua Susan, ndio ana take minutes, kwa hivyo mniforwardie niweze kumpatia. Nataka kumwalika National Chairman Bwana Charles Mutua aweze hii section ya introduction aweze kuchukua usukani, ajitambulishe na atambulishe wale ambao wanafanya kazi nao. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Hamjambo. Siku ni nzuri ama si nzuri? Yes, leo hakuna joto. Mungu ametupatia kula nzuri leo. Ama hiyo ni baraka ama si baraka? Yes. Wacha nichukue nafasi hii mwanzo nishukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi tuwe hapa hii siku. Ingekuwa si yeye hatungekuwa hapa. Yeah. Kwa hivyo kulingana na pastor vile amehubiri, Mungu kwanza kabla anything. Na hiyo ndiyo imetufanya tufike hapa. Ingekuwa si Mungu hii 20 years tumekuwa, ingekuwa ni mambo yetu, hatungekuwa tumefika hapa, tungekuwa tumesambaratika. Lakini mmesikia pastor vizuri. It was a very good message na ule ameishika na utaketi uifikirie sana. Iko na deep message, eh? Very deep message. Uifikirie wewe as an individual. Yeah, those are our people. So we appreciate. Now I take this opportunity to introduce the regional committee. Kwa hiyo tuko na regional committee zile zinasimamia hizo region 8, na bila wao hakuna kitu inafanyika. Hao ndio wanafanya system si flow na pesa iingie kwa chama. So haustati tena. Leo naanza na Mwakingali A, official Mwakingali A, msimame watu waone. Hao ndio viongozi wa Mwakingali A, wana coordinate kila kitu na wanatuletea pesa. Wanafanya kazi kali sana. Hao viongozi walipwi. Walipwi ni kujitolea. Thank you. Huyo Jackson, simama watu wa kuona ili muonekane wale mnafanyia chama kazi. Kutoka hapo tunaingia Tabitha. Tabitha huko karibu. Musia. Oh, Musia keti mwanzo, keti. Tunaingia nani mwingine? Kitebu. Treasurer hajakuja, alikuwa ameshikika mahali, lakini kuna ule anamshikilia. Anafanya kazi mbali, anashikiliwa na hao. So Maingi, sasa mama, Makau na mimi. Hao watasema kitu kamoja tu, jina si mimi nitasema. Katunge, ngoja. Just a minute. 1 minute.
Mimi sina mengi sababu leo najua nitazungumza sana. Kwa majina naitwa Harrison Maingi Mutua, mimi ndio National Secretary. Asante.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Petronila Tabitha Karuku, I'm a member of the Executive Committee. Karibuni sana na mjisikie mko nyumbani.
Kwa data ile. Kwa majina naitwa Jackson Maithia. Mimi ni member wa Executive Committee.
Asifiwe Kristo. Asifiwe Kristo. Kwa majina ni Jane Musenya, mimi ni member wa executive.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. I'm Florence Kitebu, mimi ni member, lakini kwa sasa nashikilia hiyo nafasi ya treasurer, yuko karibu. Asanteni.
Mutindi ata kwa masyitwa Ngui Makau, Vice Chairman wa VAWUG.
Yeah, kwa majina naitwa Charles Mutua. I'm the chairman. This is the team ambayo imerun FAWUK up to where it is. Decision kali kali zinamekiwa na this team. Mkiwa mmelala, Mkiwa mko shughuli zenu, kitu ikitokea, these people ndio wanatoa decision ya kurun organization. Part of that, nilikuwa nataka tu separate. Sasa wacha tuite timu ingine ambayo ni kali inafanya na management hapa. Msione kama tulikuwa tunasahau, lakini mnastahili muone vile inaendanga, vile timu ziko, mtajua. So we have another team, a very special team ambayo kazi yao ni kuaudit kazi zile zote zinafanywa na management. Na hii SACCO yetu is very unique, so tunakuanga nao kila wakati, but they are thorough kwenda kwa ofisi kuangalia hizo vitabu na kuleta ripoti kwa management mahali wanaona mambo hayaendi vizuri na inarekebishwa. So we have an audit committee ambaye inaongozwa na John Musia. Karibu chama, iko na chama, karibu. Kuna secretary wake, karibu secretary Angeline Katunge, karibu. Then we have member Oscar Ngati. Hiyo ndio timu nayo ambaye anafanya kazi na management, wanafanya kazi kali also. So introduce hapo chama ni aseme kakitu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mimi naitwa Oscar Ngati. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni member wa supervision.
And all the time. Kwa masyĩtwa nĩtawa Angelina Wakilile, ni secretary wa Supervisory Committee.
Mungu ni mwema na kila wakati na ni asili yake. Karibuni sana memba. Kwa majina yangu ni John Musia, ndio mwenyekiti Supervisory Committee. Labda kusema tu moja ama mbili ni kwamba nawashukuru kwa kufika kwenu kwa wingi katika AGM yetu ya leo, na zaidi ya yote pia nasema ni asante kwa ule muda mwema mmetupatia ama cooperation katika huu mwaka uliokwisha, ambako leo ndio tunapata hesabu yake na tuvune pamoja. Otherwise, karibuni nyote ili tusherehekee pamoja siku ya leo.
Asanteni team for good work. Now I take this opportunity now to introduce our auditors and our visitors. Tuko na Kevin. Kevin, karibu.
Habari ya asubuhi. Yes, kwa majina naitwa Kevin Kaloki na represent Gilead Associates, who are the auditors for the SACCO. Thank you.
Tuko na second auditor wetu mwingine anaitwa Ngina Makau.
Bwana asifiwe. My name's Soklin Gina Makau. I audit the Vauku Holding Company, and thank you so much for this time. Thank you.
Tuko na wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi kali kwa organization yetu. Kama hapa tumekaa ni Central and the restaurant. Kuna wafanyakazi wale wanafanya hapa. Kuna mmoja ako hapa kweli? Wale wa Central hao wanaendelea na kazi. Alafu tuko na ofisi, staff wetu wale wanafanya kwa ofisi zetu kule. Wale wanaangalia, we have an accountant, we have a clerk. Na nadhani wameingia. Isaac huko.
Good morning. So my name is Isaac Kennedy Bialu. I am the office clerk at VAWUG SACCO. Thank you.
Good morning, members. Morning once more. Yeah, my name is Josephat Mulwa. I'm a member, Town Region, and also I'm your accountant. Karibuni sana.
Asante sana bwana mwenyekiti, wanakamati na wanachama. Hamjambo? Mimi naitwa Erastus Gonzi, County Cooperative Commissioner Taita Taveta, na niko na kijana wangu hapa. Najua siku hizi tuko na agency, yeye ni auditor, atajitambulisha tafadhali.
Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Salim Juma, Cooperative Auditor, Voi Sub County.
Asante sana.
Nataka kuchukua fursa hii kidogo niweze kuwatangazia kwamba tume upgrade kidogo.
Kuhusiana na vile huwa tunafanya, huwa tunatumia projector kuweza kile ambacho kinaendelea tuweze kuonyesha kupitia kwa mahesabu. Sasa leo kile mnaona tuko na screens hapa mbele na ingine iko nyuma pale. Basi kwa wakati huu tunaenda kusomewa minutes ama kumbukumbu za 19th annual meeting ambapo zitakuwa projected kwa hizo screens mbili. Wale wako nyuma mtaangalia hapo nyuma, kuna hiyo iko hapo, na tuko na technical members ambapo wanaendelea na kucontrol kama kutakuwa na shida. Nyuma kuna Mr. Kim Ngata, unamwona at the corner hapo, yeye ndiye anaangalia upande huu, na pia hapa mbele tuko na member Amos Kilu, pia ataweza hii ya mbele hapa. Chochote au minutes ambazo zinasoma kwa hivi sasa ni our acting secretary, zitakuwa projected kwa hizo screen. Hii ya kwanza ni hapa na hapo nyuma, vile Susa atakuwa akisoma, mtakuwa kidogo na yeye au wana adjust ndio muweze kwenda nao kwa haraka. Naelewa kwamba ni ndefu hizo minutes, but nilikuwa nimempatia kitamboni kidogo ndio aweze kwenda through kwa sababu ya kuinterpret, sababu ziko kwa lugha ya Kimombo. Kwa hivyo ningependa sasa bila kuharibu wakati.
Kupitia kwa chairman, vice chairman, wakubwa wetu, auditors, county cooperative officer and all other protocols observed. Na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Members, hamjambo? Kwa majina ni Mutua Susa. Nitawasomea VAWG 19 Annual General Meeting ambapo ilikuwa held hapa tarehe 16 March 2024. Present officials walikuwa 10. Chairman akiwa Mutua ambapo ni Charles Mutua, Ngui Makau Vice Chairman, Harrison Makau Secretary, John Musia Supervisory Chairman, Florence Ketev Management, Jane Musenya Management, Angeline Katunge Supervisory Secretary, Wilson Kiilu Treasurer, Jackson Maivi Executive, na 10 120 members waliattend hiyo siku. Absent with apology zilikuwa 13. Joseph Siengo ambapo alikuwa anasikia vibaya na alikuwa ametravel, hakuwa karibu. Joyce Mumo Wambua from Mwatate alikuwa mgonjwa. Kim Gata alikuwa mgonjwa. Roda Ndunge hakuwa. Mwitunge Kiema hakuwa. Faith Ndeke hakuwa. Frida Chege alikuwa away. Nicholas Mutinga alikuwa away. Samuel Mutie alikuwa na hiyo apology. John Maithia apology. Christine Mwene apology. Tabitha Kaluku apology. In attendance kulikuwa na County Cooperative Officer Mr. Ngonzi Erastus. Kulikuwa pia na Mr. Azadin MCA Kaloleni, Mr. Abdi Tome MV Boy, MD Sophie Line Ngina, Auditor External, Ngina Makau Associates and Company, Mr. Kelvin Kaloki, Auditor External, Ilia Associates Company, Mr. Harrison Kamwanga na Nixon Mwadime, Sacco Voi Sub-County. Agenda zilikuwa hizi: Remarkable notice of 19 VAWG AGM, reading and confirmation of previous minutes, matters arising, receiving of chairman's report, supervisory report by supervisory chairman, financial year report year 2023 for SACCO, discussing the report, financial year 2023 for company, discussing the report, approving of budget for the year 2024, introduction of committee, MCA MP and Waziri. Chief guest speech, cash dividends, appointment of external auditors 2024-2025. 15 ambapo ndio agenda ya mwisho ilikuwa AOB. Mkutano wetu ulianza saa 4:11 with a word of prayer tuliombewa na Paul Matu. Chairman alikaribisha wageni na members, na pia alisisitiza kuhusu kuchelewa. Alisema hataki kuona hiyo. Minute number 2, reading of notice conveying the meeting. Notice ambapo ilikuwa ya 19th VAWUG AGM, wajiintroduce ama wajieleze wao ni nani. Minute number 6, guest of honor, ambapo walikuwa kama hivi: Mr. Gose Erastus Count Aza, nimewasomea hao wote mpaka namba 7 ambapo ilikuwa ni Nixon Mwadive, Sacco Officer, Voi Sub County. Huyo ndio alikuwa wa mwisho. Ni kama vile nilikuwa nimewasomea. Hiyo ilikuwa repetition. Chairman's report ambapo ilikuwa minute number 7. Chairman alipeana report ambapo ilikuwa kwa kirefu kuhusu company na sacco. Speech ile alitoa ya company, katika ripoti yake alisema huo mwaka wa 2023 ilikuwa na changamoto mingi sana due to economy ama uchumi wetu wa nchi, na ambapo ili affect our business. Aliconfirm ya kwamba members walikuwa 148 as at 31st December 2023, na pia akaguzia ya kwamba tulikuwa tuna recruit members to the company. Alisema pia kuna changamoto kwa sababu wengi went up, some of us walimess with our business, ambapo hiyo ni part of changamoto tulipata kwa sababu wengine walienda na pesa ya chama, kwa sababu hapo hapo alitueleza ya kwamba 159,385 kutoka kwa M-Pesa ilipotea kwa KCB mtaani, ambapo hiyo ilikuwa business yetu pale, nyote mnaielewa. Na akasema ya kwamba hao wote walisimamishwa kazi na hatua ikachukuliwa, na wenye walikuwa wanadai after deductions walipewa balance zao accordingly. Alitukumbusha mambo ya 2021 ambapo tulikuwa na case ya management, ambapo kuna mmoja wetu alienda na pesa yetu 650,000 na hiyo matter is pending in court. Pia tulipoteza 400,000 na hiyo process ya kuipata inaendelea kotini. Aliomba members tukue waaminifu, na akasema si mzuri kwa chama kupoteza chama, sorry, kupoteza pesa, ila hiyo pesa anaipata kwa kung'ang'ana sana apate. Alisema kama inawezekana tukichukua loan tulipe in very good time ndio tupate dividends nzuri. Alisema pia tulipata Central ambapo ndio hii penye tuko kwa 22 million, ambapo tulipata loan kutoka KCB Bank ya 20 million. Pia alisema ya kwamba tuliachieve kupata title deeds za ploti zetu.
Ambapo hizo plots ziko registered in the name of VAWUG. Kuna hii ya VAWUG Holding Public Company, na akasema ya kwamba kuna plot mbili zile ziko pale Taita Taveta University ambapo zinangojea kuwa transferred mwaka wa 2024. Hiyo ni mambo ya last year. Alituonya na akatuhimiza ya kwamba tufuate bylaws za chama to protect ama kuzuia assets zetu kutokana na wale wachache wanataka kuchukua mali ambayo hawajachoka. Kama inawezekana na ambapo iliwezekana, tubadilike kwa kutoa 2,000 to 2,500 kama minimum share. Hiyo ni monthly basis. Kama wewe mwenyewe uchukui loan, in return what do you expect to get kama profit? Pia alisema tunaweza enda kwa educational training, eight confirmation of chairman's report, company report. Hiyo company report ilikuwa proposed by Peter Kalanza na ikasekondiwa na Francis Kitoni. Sacco report ilikuwa ilisomwa ikaproposiwa na Angeline Mweni na ikawa seconded by Kitoni. Na hakukuwa matters arising kutoka kwa chairman's report. Minute number 9, Supervisory Committee report. Chairman wa supervisory aliamuka na akapeana report kama hivi. Akasema jukumu ya supervisory committee ni kuensure ama kuhakikisha mwana supervisory committee amefanya majukumu yake guided by the law, na pia anastahili mwenye ako katika hiyo supervisory committee advise executive committee katika zile njia wanahitaji usaidizi. Key entities that we supervise. Ni yeye aliongea sasa, ambapo alisema wako na three key entities, moja ni VAWUG SACCO, VAWUG Welfare, VAWUG Holding Public Limited Company. Under hiyo VAWUG Holding Public Limited Company alisema we have VAWUG Plaza Apartment, Central Bar, Kitchen and Restaurant. Pia aliongea mambo ya plots, M-Pesa Store na KCB Mtaani. VAWUG SACCO, key points. Proposer wa company report alikuwa Nicholas Kaluku, second alikuwa Baluka Mwangangi. Maswali ama comments. Dorcas Kavinya, member, aliuliza kwa nini company na SACCO muhimu wa harmonization. Auditor pia alituassure ata harmonize the gray areas. Proposer wa dividend alikuwa Elizabeth Malebe, second alikuwa Mwinzila Kisavi. Minute number 15 ilikuwa ni mambo ya guests. Chairman took time ya kukaribisha wageni na pia akasema members wajiintroduce. Harrison Kamwana alipewa muda asalimie members na account staff. Alipeana positive comments ambapo aliungana na vile maelezo yalikuwa na akachangia kusema group inaendelea vizuri. Minute number 16, speech by Area MCA Kaloleni. Alianza kwa kutusalimia, alichukua muda kidogo na akasema anaona hii chama ina maono na anaomba tuendelee hivyo.
Acting Secretary Mutua Susa kwa kazi nzuri umefanya. Nilikuwa nimetangulia kusema kwamba minutes ni ndefu sababu siku ya leo huwa kuna mambo mengi. Umesikia amechukua karibu 45 minutes kutusomea na tumshukuru, tumpigie makofi. Asante Mr. Mutua. Ningependa tuende kwa matters arising kuhusiana na hizo kumbukumbu au minutes, kama kuna omission au kuna kitu ambayo tulisahau kuandika last financial year, tafadhali. Kuna kitu ambayo tuliweza kusahau? Tuko sawa? Au tuwezi kumbuka sababu tuko na mwaka moja? Basi kama hakuna kitu, nafikiri ni vizuri tuweza kuwa makini wakati huo. Ningependa tupate proposal kwa hizo minutes tafadhali. Mmesikiza kwa makini na ilikuwa ni kazi kubwa sababu ameweza kuzisoma na kuinterpret au kuweza si kwa lugha ya Kimombo lakini kwa Kiswahili.
Hapa kuna shule inaitwa Precious. Ni wakati nikiingia ilikuwa haijaisha vizuri, admin imebaki, nilimaliza. Ilikuwa shule haijakuwa registered, kwa hivyo wazazi walikuwa wanalipa 44,000 ama 45,000 kwa mwaka. Tumeiregister, fee imeshuka, sasa fee ni 16,250 kwa mwaka. Pelekeni watoto wakasome. Hii shule ya Mwanyambo niliambiwa kulikuwa na shida kwa ile special school ya vyoo. Najua vyoo watu wanadharau, lakini umuhimu wa choo ni ule, alafu usipate choo ndio utajua umuhimu wa choo. Kwa hivyo unaona wale watoto wako special, you don't want them, wana changamoto nyingi, you don't want them waende mahali ambayo iko unhygienic. Nilijenga hivyo vyoo vya girls, wameomba vya boys, lakini wakati mkiomba vya boys, the main school ya Mwanyambo walikuwa wameomba na tumewekea. So nikamwambia vile vya boys nitawatafutia mfadhili. So hii ya Mwanyambo tunajenga, na juzi nilikuwa Mwanyambo, tunawekeza, tunaanzisha kujenga lab ili hao watoto wetu wa junior secondary waanze kusoma sayansi wakiwa wako junior secondary. Hapa Voi Boys High School niliona nimetumia hela karibu kwisha, nikaenda kwa president nikamwambia, Your Excellency, mimi naomba pesa, naomba milioni 20 nipe tutengeze Voi Boys dormitory, maana ile shule ni kubwa, nikitia milioni 20 ya fund zangu zitakuwa zimeisha. Ananiambia, wewe Chome, wewe ni rafiki yangu. Wewe wakati nakwambia upigie vitu, naambia hapana, wakati ule mimi nilipiga na wananchi. Piga no na wananchi, lakini wanataka, he gave me 10 million. Na hiyo dormitory imejengwa, tunaenda kuifungua karibuni, na nitawapa siri ambayo hata mwalimu hajui. Pesa ingine iko karibu, nataka kwenda imeshafika kwa ministry, naenda kuitoa ifike ile 20 ijengwe ghorofa ya juu. Nimeona hizo nyumba zinajengwa na nilimuomba rais na niliomba ministry. Hizi nyumba haziwezi jengwa bila Voi, watu wa Voi kufaidi. Zote kwa muda unaofaa. Tumekubaliana na director wiki ijayo baada ya hii tutakutana tuangalie zote zitajengwa na fedha ya serikali kuu kuongeza admin block na madarasa, na nafikiri Mwakingali tuliomba ipigwe pia ukuta kwa sababu wale watu wengi wanaishi next to the school wasio wakidisturb watoto wakisoma. Hayo ni mambo nitafuatilia. Kalela tunajenga a new secondary school inachorwa. Ilikuwa kuna kitu kimechelewa, maanake serikali ilikuwa imesema hapa Voi kuna shule za kutosha. Nikamwambia ni kwa sababu kuna shule nyingi, lakini kuna zingine za wanafunzi 6, 12. So ukichukua namba ya wanafunzi ugawanye na madarasa, unaona madarasa yale ya kutosha. Lakini ukienda Alani Mjomba ina madarasa yote, lakini watoto 34. Ukienda kwingine watoto ni 6. So we fought, we went, we are until they gave us the approval. We are building Kalela Secondary School, next to Kalela, everything iko tayari, shule inachorwa. We will build it in three phases. The first phase tumeweka milioni 25, the next phase tutaweka milioni 15, the third phase tutaweka milioni 10. Tunataka kujenga shule nzuri ya kisasa, itakuwa mixed na itakuwa day, kwa sababu wazazi wengi wako hapa mjini, wale wanataka kutengeneza kupeleka watoto wao boarding wawapeleke. Hizi tutajenga mpya, tunataka ziwe day ili watu wengi waweze kuafford. So we'll do it in three phases, kwa sababu huwezi chukua milioni 50 ukaweka Kalela peke yake kama ambaye hakuna watu Kasirau kule na kule kwengine. Alafu niseme tu ya mwisho ni barabara zetu hapa mjini. Nimekaa nikatembelea barabara kadhaa na nimeziona barabara, tuna changamoto. Na changamoto ni kuwa kama kaunti tuko wachache. Na kwa vile tuko wachache tunapata hela kidogo. Kuna vile tunapata hela kidogo, kaunti imelemewa na kutengeza barabara. Nimeongea na governor, nimeongea na waziri, tusaidiane, tukakubaliana niandike barua hizi barabara za Voi Town karibu zote niombe zishughuliwe na national government. Na hiyo barua nimeandika na ngojea, nafikiri barua kama hizo huwa sitaki kuzituma, nataka niipeleke. Nitaipeleka na kopi itakuwa gavana, kopi itakuwa kwa waziri wa kaunti, tunafanya tukishirikiana. Hizi zikitolewa, I'll tell you, the money that is used for repairing roads by Kura in town, I am not satisfied with the way it is being used, and there are very few roads. Ndio nimeona niwaongezee. Alafu sasa tuendelee, tupambane, zitengezwe. Hii ya hapa tumewapigia carpet, pia hiyo ni national government. Ile ya kule Total kwenda Tsavo East Gate ni national government. Ile ya public works na hii nyingine na barabara tutaendelea kusimama nazo. Mimi leo sikuja kwa mkutano na siombi kuharibu mkutano, lakini siwezi kutana na watu wangu alafu wananiambia Chome tuna. Ya mwisho kabisa ambayo ndio wazazi wanangoja, basari. Niliambiwa mwaka jana tulitoa basari milioni 64. Mwaka jana tulitoa basari milioni 66 na mwaka huu tumeweka milioni 60. Wengi wanashangaa mbona mmeteremsha? Tuliteremsha kwa sababu mwaka huu hakuna form 1. Mwaka huu hakuna form 1. You must plan. Ukiweka hiyo pesa utafinya kwingine. So tukatoka 66 tukaja milioni 60 na pesa ilikuwa haijakuja. Wiki iliyopita, hapana, wiki hii ambayo tumemaliza, pesa imekuja, nasikia ni kama milioni 23. So tumesema hizi tatu zitafanya mambo ya admin na mengine mengine, kulipa watu mishahara, fuel, nini. Lakini hizi milioni 20 tutatoa the first installment ya bursary in the next 10 days. Manake mli apply, tumeshafanya kila kitu, tumeshagawanya kwa karatasi. Sasa tunangojea in the next 10 days tutoe hiyo hela, wanafunzi, wazazi na walezi wapate nafuu. Mwenyekiti, pole sana, nimeongea kirefu na nimeongea na watu wangu nikiwapenda. Na niseme tu Makau, na kuomba ndugu yangu, kuanzia sasa nakupatia jukumu, uniite at least mikutano mitatu kwa mwaka. Sitaki kuja tu kwa annual. Hao wataona nimepotea, watu wengine wataanza kuja kuwa confuse hapa. Na unajua, na mimi sitaki hiyo confusion iingie hapa. Hii safari tulianza kitambo hii. Sawa eh? Na kama ada yangu basi wacha. Na kama ada yangu hii 10,000 isaidie hapa, mnywe chai, mnywe maji. Ni 10,000 ni kidogo tu. Asante. Sasa ndugu yangu ndo atanielekeza atampa nani. Wewe umeitwa vice.
Yeye ndio mtu wako mkabidhi.
Huyu ndio mtu wangu. Yaani mmekataa nyinyi si wangu, ni yeye peke yake. Shika mkono. Asante sana. Na nilikuja na kijana huyu anatoka ofisi yangu, anaitwa Khalid Maina, yeye huwa ananiwakilisha pande zile za Kaloleni. Nimeona nimtaje manake watu wanatoka pande. Na kuliko mwingine huyu Kilile iko wapi, ambaye ni memba wenu, huyu hapa anaita Kilile Mwangi, ambaye ni anatoka sehemu pale Mwakivale. Na kuna siku nilipata wazee kutoka jamii ya Kikamba wakaja pale wakaniambia, Chome, Umeandika watu wote lakini hujaandika Wakamba. Nikawaitia Wakamba wawili. Mmoja nimeandika yuko Kasigau anaitwa James Kimanzi, na mmoja yuko pale Janet, yuko kwa ofisi ya CDF pale. Mimi sichagui, sibagui, nyote ni wangu. Asanteni sana.
Okay. Asante sana mbunge wetu wa Voi kwa kuja kutuelimisha mambo mengi kuhusu hii chama yetu ama SACCO yetu. Umetuambia pia tukisave kwa SACCO badala tuchukue loan kwa SACCO badala ya kuchukua kwa bank ambayo ina interest nyingi. Pia ametuelezea pia amefanya maendeleo mazuri sana hapa Voi kuliko wala watangulizi wake wa mbeleni. Sasa amefanya mambo mengi sana. Simpigie makofi. Pia ametuelimisha kuhusu SACCO na banki. Simpigie makofi. Tatu, ametuambia okay, ni rafiki wa rais, ndio? Amesema nini, nilimwalika mara tatu, lakini ile je mwingine uje na rais hapa.
Nimemwambia nitajaribu, nikishindwa nitamletea waziri. Si nitajaribu, nikishindwa rais nitaleta waziri. Nitajaribu. Wewe unajua tulitoka mbali, mimi si muoga.
Asante sana. Si mbunge wetu amekuja, alikuwa aenda Kimara, lakini amekuja hapa na amesema alikuwa aende mazishi. Si mtu wetu huyo, ti mundu witu ndio mutunga ingi ndatwanite Ukamba andu onthe no atalaze atwanite bana bana ba ku next nini ndio mutunga pio. Mheshimiwa amesema yeye ni watu wako. Next 10 tite nyingi ndo ni 5 alafu muongele 5 in the 10. Si sawa sawa na mwingangose is my friend. Si sawa mwana ngwanyao ngilizia nata we mkune makofi aje ete ngojeni kwanza. Haya, makofi. 1, 2, 3, 4, 5, Binga, zungua. Asante. Ubarikiwe pale zimetoka, zijae nyingi kabisa. Si sawa sawa. Na isioka tena. Na asioka inge nyao. Edi gavana tu. Amina tena lakini. Si sawa sawa. Asante sana kwa kuja. Haya. Amesema anaenda, lakini si amekuja. Numu mwine, kana mwine. Numu kila, okile mwine. Timo tuenu. Tumene hapo wali wiwa. Ola wito. Haya DJ, twende kazi. Si mtu wetu eh? Mcheze kabisa. Yeah. Mcheze kabisa eh? Haya. Wetu eh? Ule AGM napiga 5. Haya, twende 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 twende. Haya. Haya, haya, haya. Twende twende twende. Wasala kwa huku, wasala kwa huku. Watunge.
Hamjambo? Yeah, hii ndiyo ripoti yangu, but before nianze kuisoma nataka zungumzie kitu kidogo kuhusiana na hii ripoti. Hii ripoti nikisoma, ya mtaziangalia pale, utapata wale wasomi wale wanaelewa kuna variance na kuna vitu zimefanyika kwa last financial year. Unakuta last financial year SACCO ilikuwa inadai kampuni milioni 24. So wakati tulimaliza AGM last year, tulidecide as a management to transfer 21 million from SACCO turudishe kwa kampuni. And in real sense, hiyo pesa haikuwa kwa SACCO. Kwa SACCO ilikuwa ni makaratasi. Mwakumbuka before tuanze kuwa na SACCO na kampuni tulikuwa na investment. Ile pesa tulikuwa tunajenga yote tulikuwa tunajenga kwa ile nyumba. Lakini wakati tulikuja kugawanya, tuligawanya 66% tukaacha kwa kampuni na 34 tukalete kwa SACCO. Lakini ile tulikuwa tuna transfer, tulikuwa tuna transfer makaratasi. So there was no money. So we had to transfer hiyo pesa kwa makaratasi ikarudi kwa kampuni. Kwa hivyo utaona shares za members kutoka kwa SACCO zimeenda chini compared with the last financial year. So ni kitu moja nilikuwa nataka kueleza, hiyo iko hivyo. Now ona, wacha nianze na ripoti ya SACCO. Greeting to all. Greeting to all. On behalf of main committee, I'm honored and I'm very happy to welcome you all to this very important event in our SACCO calendar. I thank the Almighty God for having been with us very last annual general meeting, and is my continual prayer that we continue being with us and blessing us richly even in the year to come. Corporate governance and election. As a SACCO, we observe, embrace, and endeavor to practice good corporate governance in line with the guidelines of the Cooperative Society. Laws of our SACCO is governed by SACCO Management Board that is mandated under the State Department of Cooperative to oversee and to run affair of SACCO. I'm pleased to report that the Board of Management has met monthly with quorum since the last general meeting, thus enabling us to make good progress in policy and the decision-making processes. Members of respective committee who served in the office were Charles Mutua, Chairman, Ngoi Makau, Vice Chairman, Harrison Maingi, Secretary, Wilson Kilu, Treasurer, Tabitha Kanku, Member, Jackson Maithia, Member, Florence Kitep, Member, and Jenny Musenya, Member. Those who have been serving supervisory committee as follows: John Musia, Chairman, Angel Gatunge, Secretary, Oscar Ngati, Member. Regional Committee. I sincerely thank members of this committee for their commitment, sacrifice, and hard work, service, and able to spur the SACCO to the new heights. SACCO achievement and performance. The SACCO has made some great strides in the past year as a result of intervention made to improve our financial and operational performance. The SACCO member grew from 181 as reported in 2013 to 218 in the year 2024. A total, also I'm sorry, report this, a total of 27 members, yeah, achievement. Total of 27 members rejoined during the year, while the total of the shares of members and the guarantor recovered 22 members and the guarantor were recovered to pay their loans. Members in deposit grow from 33, 202, 215 in the year 2023 to 15,000 962,197 year 2024. Hapo ndio I was talking that you are going, utashangaa figure iko juu na upande ya this year imeenda chini. There was a shift of 20 million. We removed 20 million, 21 million from SACCO account tukapeleka kwa company. Ndio naona that difference. Shares ilianguka kutoka 33 zikakuja 15. Loans granted in year 2024 amounted to 25,319,250, up from 14,930,250 in 2013. Ukiangalia hapo naona loans zili increase sana. Naweza shangaa kwa nini zilipanda hivyo. Last year tulikuja na idea tukaanza na soft loan, eh? Na hiyo soft loan huwa tunapeana kwa kila mwezi. Kwa hivyo kila mwezi tunapeana soft loan na inalipwa kila mwezi. Kwa hivyo utaona sasa loans ndizo hiyo ilifanya zikapanda sana. Na also hiyo soft loan imetusaidia also kutengeza profit. Ndio imefanya profit of this year to increase. So hiyo ndio naona hiyo sababu loans zile tulipeana zilikuwa mingi. SACCO management are recommended to grow to greatness as the quality of life of our members is improved. With these remarks, I thank you all for your patience and attentiveness. May the Lord God bless you richly. Thank you. Hiyo ndio ripoti yangu ya SACCO. Sasa wacha niingie kwa ripoti ya kampuni juu zinaenda zikifuatana. So as I said earlier, ama vile niliongea mbeleni, utakuta nao company SACCO ziliongezeka na 21 million. So ukiangalia pale zime reduce na 21 million, ukienda kwa kampuni nao zina increase na 21 million. So usishangae kwa nini zilishoot hivyo. Good morning, ladies and gentlemen. It gives me great pleasure to welcome you all to this company 20th Annual General Meeting. I would like to extend my sincere thanks to all shareholders for their continued trust and support in the company progress. Your presence today is a testimony to the faith you have placed in us, and we deeply value your partnership in this journey. Review of the year. The past year has been a period of resilience, growth, strategic progress for your company. Despite the challenging environment of the market competition, inflation pressure, disruption in supply chain, the company has remained steadfast and committed in delivering value. The company financial performance has remained strong, led by significant progress on several key projects. During the year, the company's highest revenue was 11,764,316. The company consolidated operating profit for the year stood at 2,698,598. The company also achieved consolidated net profit of 2,873,359. The company has continued to maintain strong balance sheet with prudent financial management, effective cost control measures in place. Achievement. Key achievement. The company bought a plot at Caltex area along Nairobi Mombasa Highway worth 1.9 million. The company constructed 4 permanent stores on the total highway plot. The company went further to construct 7 temporary stores on the purchased plot. The company is on monthly basis paying KCB loan acquired previous years for the purchase of the central. The members bought shares worth 3,200,000 221,922. There were additional shares of 21,036,340.41 from SACCO members total shares as 31st December 2024 stood at 74,082,615.76. As I said to you earlier, your CC has increased from 41. It was 40, last year it was 40 something, it went to 74. And the clarification here where we talked about the plot we bought, as you know, highway we had two plots. There was an earlier plot. That earlier plot is where we built the permanent stores, which they are four na kengine kandogo. Na hiyo inatupatia around 44,000 monthly. Then the plot we bought last year, 1.9 million. There are people ambao walikuwa wamejenga pale mbele viosi. Wakati tuliamua kuwafukuza, walituambia tuwajengee hizo stores, na tukajenga store saba, tatu zinalipishwa 4,000 na tano tunalipisha 5,000. Tunalipisha 5,000. Ni tano ama ni 4? Yeah? 4 na hiyo ingine, yeah, 4. 4 na 3. So yote inatupatia 32,000 per month income. Hello? So that's what we did last year. While you are paying, wakati tunaendelea kulipa madeni ya Central, tunaendelea kugrow our sources ya kuongezea income zetu ili tuendelee kupata pesa na ili tung'are. Ama the future outlook. As we look ahead of the time, the company is well positioned to capitalize on the market gaps and the future opportunity to come. I'm confident that our strategic initiative, combined with our strong execution capability, efficiency, will drive continued growth and a success for the company. As we pursue growth, we remain committed to maintain financial discipline, carefully manage our capital allocation, and this is because our goal is to balance growth with financial stability, ensuring sustainable long-term value creation for stakeholders. Acknowledgement. As part of my conclusion, I would like to thank my distinguished board of members for their guidance, continued support over the years. I would also like to express my much gratitude to the entire management team, our employee for their hard work, dedication, and commitment. I'm much thankful for their tireless effort that has been instrumental in bringing the company to greater heights. Additionally, I extend my sincere thanks to our esteemed shareholders, clients, lenders, and all other stakeholders for their continued trust and support. I assure you that we remain committed to creating long-term value and delivering sustainable growth for all stakeholders. Together, we continue to build a company that is not only resilient, successful, but also poised for long-term growth. Thank you all for your attentiveness, and I look forward to your continued support as we embark on the next phase of our journey. God bless you all. Thank you.
So the guest of honor, invited guests, chairman, executive committee, management committee members, good afternoon. My name is John Musa, head of supervisory committee. I work with a very committed team. Please allow me to invite supervisory team that I've been working with briefly to salute you. At least wanyoshe tu mkono kidogo. Oscar, member, na secretary Angelica Katungi. So we have three entities that we monitor closely.
Namely, kuna VAWG SACCO, the VAWG Welfare, VAWG Holding Public Limited Company. So under VAWG Holding Public Limited Company, we have the VAWG Plaza, the apartment that is, Central Bar, Kitchen and Restaurant, and plots. So A, under VAWG SACCO, we did an audit and the members list of the members list in the SACCO register, and there were 208 members by the end of the audit period 2024. So we made a recommendation for doors to be open for new members to join, preferable relatives to members as SACCO is to numbers. We reviewed the members' attendance to SACCO's meeting. We advised the management on the need for raising the penalty for those who won't be in attendance so as to deal with the gap in meeting attendance. A fine should be introduced to all absentees and all apologies scrutinized. This should cut across from the management meetings to the meetings in the regions. We also audited the books of account for the SACCO. Bank statement from our accounts within the audit period 2024 was balancing to what has been debited and credited as per SACCO's cash flow. We also reviewed the SACCO annual operation budget during the audit period, and there were no irregularities on what was budgeted and its expenditures. We suggested having a mechanism in place during budgeting where the inflation and change in the market price won't affect the set budget, prompting the SACCO to spend more than was budgeted for. We also audited the loans that have been given to members within the audit period. There was an increase in defaulters among those few members who took loan as compared to the previous year. Most of those who took loan were members who had previously serviced the loan. Wengi ni wale wamekuwa wakijirejelea rejelea katika masuala ya kuchukua loan. So members shares had reduced as majority were affected by the recoveries made from the defaulters who failed to pay their loans in time, hence affecting the returns for the SACCO. Recommendations were made on reviewing the loan interest downwards to ensure increase in loan uptake among the members. We also suggested on members guaranteeing their loans with their own shares. This will bring down the number of defaulters, as members will only be taking loans worth their shares. We advised on introducing a range of products payable within a short period of time. So we audited the minutes of all the management and executive committee meetings held in the audit period 2024 to ascertain if what was agreed in the meeting was implemented thereafter. And all minutes were signed and by the mandated officials, that is chairman, and filed accordingly. We recommended the position of vice secretary to be filled for effectiveness of his office and to be in line with SACCO regulation in matters to do with office bearers. We audited the SACCO asset register and recommended to have a proper record for all assets for the SACCO, well labeled and in records. For those that needed disposing, we recommended to have a task force put in place for the implementation. The task force should also present a well-typed record for referencing and filing in the office. We also audited on staff employment policies and staff termination procedures. Employment procedures were in place or are in place and being followed. There was a clear procedure for employing and terminating of staff. Recommendations were made to ensure there is biannual performance review to all staff, which Will inform on their contract renewal. We audited on procurement procedures and guidelines. There was an open and transparent procurement guideline followed. Existence of minutes supporting the purchase of needed items and quotations of 3 suppliers available. On welfare, according to the official welfare registers, members stood at 226 active members at the end of December 2024. We thank the Almighty, no death was recorded. We can confirm as of 31st December 2024, all the office rent and dues owed to members by the welfare were banked. All passbooks and relevant books of records updated and in SACCO's office. The welfare has been conducting its outlined activities by the government regulation guided by its constitution within the financial year. The bank statement for the welfare during the audit period was up to date and bank reconciliation conducted. Bank statement from the bank account gave us a true fair reflection of our cash flow. Signed minutes were available and every withdrawal had members' approval. We advise on making use of welfare's money lying in the account, awaiting for burial expenditure as it continues being subjected to hefty bank charges. Management to see how practical that can be done in accordance with the law and the guiding principles. And a public holding limited company, we audited on plots. We audited on the land asset available as at the end of December 2024. There were 4, 5 undeveloped and 4 developed pieces of land, making a total of 9 plots. We audited the purchase made by management on one piece of land, one plot within the fiscal year 2024. The procurement procedure for the purchase on behalf of the company was adequately followed. Bank slip for the transaction were available and transfer of ownership was conducted above board. Reflections of the transaction done was available in the bank statement. We advised on having a member representative in future when such transactions take place. We advised the management on making use of the idle land along the highway to generate revenue for the company. And about Plaza Apartment, we audited the tenant occupancy and payment schedule within the financial year 2024.
Okay, the board chairman, all protocols observed. Good afternoon, members. Kwa majina yangu naitwa Kevin Kaloki na represent Elia and Associates. Accept greetings from our managing partner, naitwa Mr. John Elia, and I'm represent hapa. So wakati huu sisi ni auditors wa the SACCO. So nitawapeleka tu kwa utaratibu, nita mix Kizungu, Kiswahili depending on sisi watu wa bara unajua Kiswahili ni changamoto kidogo, so nitajaribu kuwapeleka muweze kuelewa. Aya, so in terms of what the auditors normally do, sisi ni watchdogs wa members. Kuna supervisory committee wale wanaangalia in the course of each month ama every quarter. Kisha sisi kama external auditors tunakuja mwisho wa mwaka tunaangalia kama zile numbers zimepresentiwa na management ni za halali ama kuna mahali kuna shida, then tuna report kweli, what I'm basically doing today. So nitaenda tu kwa kwanza. So management watatupatia financial statements. Kwa kawaida ni nne. Kuna ile inaitwa statement of financial position. Hiyo ni ile inaonyesha SACCO iko na assets gani, iko na liabilities ngapi, na iko na members equity capital ni ngapi. So nitawapeleka. Kisha tuko na ile inaitwa statement of profit and loss. So hiyo inaonyesha ile faida SACCO imetengeneza within the last 12 months. Sawa sawa.
So pale mkichajiwa ile inaitwa interest kwa loan zenu, itawaonyesha maliko. Alafu kuna zile proposed interest na dividends za zile zitalipwa mwaka huu mkishapitisha. Kisha kuna zile expenses za kuoperate SACCO, alafu kuna tax, alafu ile pesa inabakia inaenda kwa retained earnings ndio iweze ku grow SACCO. Sawa sawa. Kisha kuna ile inaitwa statement of cash flow. So hiyo ina reconcile, inaonyesha tukifungua mwaka wa 2024 tulikuwa na pesa fulani, ile pesa ilitumikaje, kisha tukafika ile balance tuko nayo mwisho wa mwaka. Alafu tukishaangalia yote tunapatiana ile inaitwa auditor's opinion. So kwa opinion yetu kama proper records have been kept, they agree with the records. Sawa sawa. So sisi kama auditors ndio unaweza ona pale kwenye screen, kampuni inaitwa Elia and Associates, tuko pale Baricho Road, Nairobi. So la kwanza nitaanza na opinion, so tuliangalia. So kama uko na hii document ni page 6. So sitapitia document mzima kwa sababu ni pages 31. So nitaeleza tu kwa ufupi zile the key aspects that we need to look at. So please, if you can just scroll down to page number 6, I think mahali kuna opinion. Okay, sasa ndio hiyo. So this is basically what we report to the members. So nitawasomea kwa kimombo. Nasema we've audited the accompanying financial statements of VAWUG Cooperative Saving and Credit Society Limited, as set out on pages 9 to 29, which comprise of the statement of financial position as 31st December 2024, and the statement of profit and loss and other comprehensive income, the statement in changes in owner's equity, and the statement of cash flows for the period then ended, and the notes to the financial statements, including a summary of significant accounting policies. So in our opinion, the financial statements present fairly in all material respects the financial position of VAWUG Cooperative Savings and Society Limited as of 31st December 2024, and its financial performance and cash flows for the period then ended in accordance with International Financial Reporting Standards and the requirements of the SACCO Societies Act. So kitu ile nataka kueleza ni basically tunasema we've noted that proper books have been kept and we are happy with the financial statements as presented to us by management. Ile nataka kueleza kama auditors hatusemi ni correct because pale kuna assumptions zile zinakuwa made when you're preparing the financial statement. So we obtain reasonable assurance that the financial reports reflect the correct position. So nitaenda kwenye statement ya kwanza ni ya balance sheet, that's page number 9. So hapa najua kutakuwa na maswali kidogo, so nitawapeleka kwa utaratibu. So basically the statement of financial position vile nilioeleza ina show the assets, liabilities na member funds. Sawa sawa. You can just reduce kidogo and aweze kuona comparative. Yes, hapo. So you're able to see tuna present 2 years for comparison reason purposes, ndio uweze kuona 2023 where we were as a SACCO na 2024 where we are. So pale tutaanza na assets. So on your far right utaona 2023 alafu 2024 ndo ile financial period that we are reporting on. So ya kwanza pale ni cash and cash equivalents. Hizi ni zile pesa zilikuwa kwenye benki. Sawa sawa. So 2023 mlikuwa na 1.3 million, 2024 tulikuwa na 273,000. Okay? So kama auditors kitu ile tunafanya, tunaangalia bank statement na pia tunatumia bank wa confirm. So bank wali confirm that we had 273,000 as of 31st December 2024. So today is 28th March. So ile pesa imesha change. Alafu kuna ile next line ni amounts due from related party, na ile imekuwa na maswali mengi sana. So ukiangalia pale in 2023 Balance ilikuwa 24.3 million, kisha this year the balance is 3.2. So hapo unaona kuna ile reduction ya 21 million. Na hiyo basically ina mean the related party is the company. So company, SACCO ilikuwa inadai the company 24 million as of 2023. So kuna ile 21 million ililipwa in the course of the year. Pia utaona ukiangalia pale, wacha ni handle zote pamoja. Ukiangalia pale chini under liabilities, hizi ni zile madeni SACCO ina owe watu. So ukiangalia pale kuna hiyo line item inaitwa members deposit. Unaona pale tulikuwa 33 million in 2023, tuko 15 million. So what happened is part of that money ndio ilitumika ku offset pale kwa due from related parties. Na hiyo pesa sasa ndio ilienda ikarekodiwa the other side of the company. Sawa sawa. Alafu kuna the next one ni kwa loans and advances. Scroll juu kidogo. No, the other side juu. Yes, and loans, so unaona pale loans zime increase kutoka 14.9 million to 25 million. Na hapa kuna wale watu tuliwatumia confirmation in the month of February. Mlipata makaratasi mkiambiwa mconfirm loans. So hiyo tulikuwa tunafanya kuweza ku make sure that zile balances management wana report zinalingana na ile pesa yenye, ndio kusije kukakuwa na either wrong balances ama kuna fictitious loans. Sawa sawa. Tunafurahi zile balances tulipata zote tulituma, mliconfirm zilikuwa sawa. So we were happy with that balance. Alafu sasa tukiangalia pale kwa madeni, zile pesa SACCO ina owe members na watu wengine. So pale kuna ile 5A tax payable 86.9 thousand. So hiyo ni ile pesa tumecompute tukaona other than members income, kuna income zingine SACCO ilipata. Kwa hivyo tunafaa kulipa KRA tax. So hiyo ndio tax SACCO italipa ya 2024. Kisha kuna interest due to members.
Kuwa loan